Na mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Februari mwaka huu 2022, na mvua hizi zitaendelea kunyesha na tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu 2022. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kwamba maeneo yote ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka kwa maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Tofauti kidogo ipo tu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Tunatarajia kwamba mvua zile za juu ya wastani zitakuwa na yani ile hali ya kuwa na uhakika wa kwamba mvua hizo zitakuwa juu ya wastani zina kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha na maeneo haya ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Lakini kwa ujumla mvua zitakuwa ni za wastani hadi juu ya wastani. Ni athari gani basi ambazo tunatarajia kwa ajili ya mvua hizi? Mamlaka ya Hali ya Hewa inakaa vikao na wadau, na tulikaa kikao na wadau katika sekta mbalimbali ambapo waliuangalia utabiri huu wa March hadi Mei na wakaweza kuangalia kwamba ni athari gani ambazo zitakuwepo katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Matarajio yetu ni kwamba unyevunyevu wa udongo kwa ukuaji wa mazao na uvunaji maji kwa ajili ya umwagiliaji vinatarajiwa kutosheleza mahitaji ya kilimo. Na maana kwamba kutakuwa na mvua za kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo katika msimu unaokuja. Lakini pia vipindi vya unyevunyevu wa kuzidi kiasi, kwa sababu tunatarajia kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani, vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa baadhi ya mazao yasiyohitaji maji mengi kama vile mahindi na mazao aina ya mikunde. Kwa hiyo wakulima wanashauriwa kwamba waweze kupata ushauri kwa maafisa ugani ili waweze kuchagua aina nzuri ya mbegu kulingana na hali ya mvua ambayo tunaitarajia. Tukienda katika sekta nyingine ambayo ni sekta ya mifugo na uvuvi. Hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo inatarajiwa kuwa ya kuridhisha katika maeneo mengi. Na kwa sababu hali itakuwa ni nzuri, mvua zitakuwa ni nyingi, magonjwa ya mifugo yanayohusiana na mvua nyingi yanaweza yakajitokeza. Lakini pia ongezeko la maji katika maziwa, mito na mabwawa linatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula na uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo itakuwa ni hali nzuri kwa wafugaji wa samaki. Na wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji kama vile kulisha mifugo kwa mzunguko ili kuhifadhi malisho na uvunaji wa maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye endapo kutakuwa na upungufu wa maji. Wavuvi wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya uvuvi, kufuata ushauri wa kitaalamu na miongozo kutoka kwa maafisa ugani katika maeneo yao. Kwa hiyo mvua ni za juu ya wastani, lakini ni muhimu kwamba wafugaji wakapata ushauri kutoka kwa wataalamu. Tukienda kwenye sekta ya utalii na wanyamapori, hali ya malisho na maji ya kutosha kwa wanyamapori inatarajiwa kuongezeka katika maeneo mengi. Uharibifu wa miundombinu pamoja na kuongezeka wadudu na magonjwa ya wanyamapori unaweza pia ukajitokeza. Hivyo mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya utalii na kuchukua hatua stahiki dhidi ya wadudu na magonjwa yanayoshambulia wanyamapori. Sekta ya uchukuzi. Upo uwezekano wa kuathirika kwa miundombinu ya usafirishaji kutokana na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa, ikiwa ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu ya barabara na reli, kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege. Hivyo mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuchukua hatua stahiki ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza pamoja na kuepuka kuchelewa kwa ukamilishaji wa miradi ya uchukuzi. Hapa ni muhimu kwamba wanaohusika na miradi mbalimbali wakafuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo zinatolewa za muda mfupi ndani ya msimu wa mvua ili kupanga vizuri taratibu za kuendelea na miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Nishati, maji na madini.
Kina cha maji kwenye vyanzo vya maji, mfano kwenye mito pamoja na mabwawa, kinatarajiwa kuongezeka na hivyo kutosheleza mahitaji ya maji kwa watumiaji mbalimbali wa maji. Ongezeko la kina cha maji katika mabwawa ya kuzalisha nishati linatarajiwa pia kuongezeka na hivyo tutaweza kuongeza uzalishaji wa umeme, lakini pia atakuwepo maji ya kutosha kwa ajili ya uzalishaji huo wa umeme.